Joto la kisiasa lazidi kupamba moto kote nchini licha ya kuwa imebakia miezi mitano kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mjini Mombasa, mfanyibiashara maarufu ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ugavana Suleiman Shahbal ameonekana kuzidisha mbinu za kunasa wafuasi kutoka vitongoji mbalimbali vya kaunti hiyo, huku akizindua mchuano wa kandanda utakaojumulisha vilabu 120 kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hiyo, almaarufu Shahbal Super Cup, huku mshindi atakwenda nyumbani na kitita cha shilingi milioni 1. Aidha, mwanasiasa huyo amesema kuwa lengo kuu ni kukuza talanta za vijana na kurudisha hadhi ya mpira katika kaunti ya Mombasa ambao ilikuwa inaonekana kufifia.
Huu mpira ndio unaunganisha watu. Huu mpira ndio unaunganisha watu. Watu wakishashikana kwenye timu, hujali kuwa huyu ni kabila gani, hujali huyu ni dini gani, sote tunakuwa watu wamoja, tuna unite pamoja. Si ni muhimu hiyo? Okay, tuvute vijana tuwatoe huko kwenye mahali ambako mambo mabaya yanafanyika, waingie kwenye mpira, wafanye exercise, waungane pamoja, tuunde Mombasa moja, Mombasa moja ambaye haina ubaguzi wa rangi, haina ubaguzi wa ukabila, haina ubaguzi wa dini, haina ubaguzi wa huyo toka wapi na huyo toka wapi. Tuwe watu wa moja, tusupport timu yetu pamoja, tupate kuendelea. Si sawa hiyo? Inawezekana, haiwezekani?
Akizungumza kwenye hafla hiyo iliyofanyika nje ya ofisi yake maeneo ya Kizingo, mwanasiasa huyo aliwarai wakazi kuchagua kiongozi mwenye maendeleo na sio wapiga kelele mitandaoni.
Mimi siasa yangu si siasa maneno mengi. Sina maneno mengi wala sitaki kutoa story nyingi. Mimi ni kusema na kufanya. So my friends, I'm telling you, ama una join siasa ya fujo na kelele na dancing na Katarina na kupiga selfies, okay? Ama join the army of action, tushikane mkono pamoja, tuanze kubadilisha hii Mombasa.
Kwa upande wake, Alamin Ahmed ambaye ni mkurugenzi mkuu wa michuano hiyo ya kihistoria amewahakikishia mashabiki ya kuwa wameweka mipango thabiti ya kudumisha amani kwenye michuano hiyo.
Tumeprepare kila kitu upande wa security, tumekaa na ma OCS na wale ambao wana control sub counties polisi, pamoja na wale funds ambao tumekubaliana zile teams zi provide pale local security. Kwa hivyo tumehakikisha kila kitu iko sawa. Kwa upande wa security itakuwa wonderful, ni kwa sababu tumeinvolve national government, county government pamoja na home team, zile clubs ambazo zinacheza pale.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.